Hello! Bila shaka tayari unajua ni mazoezi gani tunafanya siku ya leo. Mazoezi ya siku ya leo yatakuwa marahisi sana, ila yatakuwa magumu kama wewe ni mvivu. I promise, mazoezi yatakuwa magumu. Kila zoezi tutalifanya sekunde 45 na tutapumzika sekunde 15. Katika sekunde 15 za mapumziko utakuwa ukiangalia zoezi linalofuatia. Well, na kwa wale wanaohitaji program kamili yenye mpangilio wa chakula kama kawaida, namba zangu za WhatsApp ni hizi hapa. Tafadhali sana, najua unanipenda na mimi nakupenda, usinitumie message za kuomba urafiki kwa sababu mimi tayari ni rafiki yako hapa YouTube. Hii namba ni kwa ajili ya mahitaji ya program tu, please, I beg you. Ukinitafuta ni program. Ukiwa una swali uliza hapa hapa sehemu ya comment YouTube, huwa najibu maswali yote kabisa, sijai kuacha kujibu swali. Tafadhali pia kama unazingatia mazoezi, zingatia na chakula. Hauwezi ukapata matokeo mazuri bila kula vyakula sahihi. Video za mazoezi, video za vyakula zote zipo hapa hapa Joan Fitness TV. Kwa wale wote ambao wanafuatilia mazoezi katika chaneli hii, kama unahitaji au unayapenda mazoezi husika, hakikisha una like video. Ukilike video nitajua kwamba unahitaji zaidi mazoezi ya aina hiyo, itanifanya mimi nitengeneze zaidi video za mazoezi ambayo video zake zina like nyingi, na pia itanirahisishia mimi kujua ni nini mnataka. Ukiona swali, sehemu ya comment uliza. Na ukiona hii video kuna mtu anahitajika kuwa nayo, anahitajika kufanya mazoezi, share, mtumie link ili na yeye aweze kuungana na sisi kufanya mazoezi. Nichukulie kama kampani yako tu, mtu ambaye unafanya naye mazoezi. Pale utakapochoka, jua na mimi pia nitakuwa nimechoka, ila najikaza tu. Kwa hiyo jikaze ili tuweze kufanya wote mazoezi. Mazoezi ni afya, yatakuepusha na magonjwa mengine mengi. Naomba nisizungumze sana, unalifahamu hili kabla hata hujaingia kwenye channel yangu. Tuanze mazoezi.
Tutaanza na zoezi la kwanza, plank, na hizi ni sekunde 15 za kuangalia jinsi ya kufanya zoezi.
Anza zoezi.
Hakikisha mwili wako unatengeneza mstari mnyoofu kuanzia kwenye mabega hadi kwenye miguu. Kiuno chako kisishuke sana chini wala kisipande sana juu, na hakikisha umekaza misuli ya tumbo. Hii ni kwa mazoezi yote.
Pumzika. Wakati wa kupumzika, angalia zoezi linalokufuatia jinsi ya kulifanya kwa umakini. Anza zoezi. Ukiwa katika usawa ule ule wa zoezi la kwanza, unanyoosha mkono wako kushika mapaja. Nyoosha mkono wako mpaka pale unapohisi ndio mwisho wako, yaani mkono unyooke, misuli ya tumbo uwe umeikaza. Utahisi maumivu zaidi kwenye misuli ya mikono, hasa pale mkono unapokuwa umebaki peke yake. Pumzika. Anza zoezi.
Hii pia ni plank, lakini ni high plank. Tafadhali sana, hapa engo ya kamera haikuwa nzuri. Mikono yako haitakiwi kuonekana kwamba ipo sana mbele, ikae usawa wa mabega yako, yaani mikono usisogeze sana mbele kama hapo inapoonekana nimesogeza mikono mbele, lakini hakikisha ya mikono yako inalingana usawa wa mabega, yaani isiende mbele sana wala usirudishe nyuma sana.
Pumzika. Zoezi linalofuatia, andaa taulo au kanga au fimbo yenye usawa kama huu unaotumia mimi.
Anza zoezi.
Jambo la msingi la kuzingatia ukiwa unafanya zoezi hili, endapo unatumia kanga au taulo, hakikisha muda wote imenyooka ukiwa yani unaivuta kwa mikono yako kila upande, yani iwe imenyooka isijikunje katikati. Na pia hakikisha mikono yako unapokuwa inapandisha juu kushuka chini iwe imenyooka pia, isishuke chini sana wala isipande juu sana, hapo hapo katikati kama unanesa.
Pumzika.
Zoezi linalofuatia, utaandaa kifaa. Unaweza ukatumia chupa au kitu chochote chenye saizi na huyu mdoli ninaotumia mimi.
Anza zoezi.
Nimeamua kutumia mdoli kwa sababu ni rahisi kumshika. Hapa utakachokuwa unakifanya ni kwamba mkono wako wa kushoto utakuwa unachukua mdoli kuweka katika mguu wako wa kulia. Halafu mkono wako wa kulia utakuwa unamchukua yule mdoli na kumrudisha alipokuwa hapo awali. Kwa hiyo fanya hili zoezi huku ukihakikisha misuli ya tumbo umeikaza. Angalia usije ukanyanyuka juu sana wala usije ukashuka chini sana.
Pumzika.
Jiandae kutembea kwa mikono.
Anza zoezi.
Ili kuongeza ufanisi katika kufanya zoezi hili na upate kusikia maumivu zaidi kwenye mikono, piga hatua ndogo ndogo. Pumzika. Zoezi linalofuatia ni up and down plank.
Anza zoezi.
Unapokuwa unafanya zoezi hili, dhibiti zaidi movement za kwenye kiuno, yaani kiuno kisicheze sana. Kama kitacheza basi ni kidogo. Hakikisha umekaza misuli ya tumbo na utaendelea kuhisi maumivu kwenye mikono. Kama umechoka unaweza ukapumzika kidogo, alafu baadaye ukaungana na mimi tukaendelea mpaka pale utakapomaliza mazoezi.
Pumzika. Anza zoezi.
Hili ni zoezi letu la mwisho.
Pumzika.
Angalia kwa umakini sana jinsi ya kufanya zoezi hili.
Anza zoezi.